And gentlemen, Rais Ruto anajichimbia kaburi la kisiasa na mambo ambayo ameanza kuyafanya atajutia. Uhuru Kenyatta alikuwa anayafanya haya akajutia, na yeye ameanza kuyafanya hayo akiwa muhula wa kwanza na hatajutia. Siku ya Jumapili tarehe 6 mwezi wa 4 mwaka 2025, goons, majambazi, vijana ambao walikuwa wamelipwa waliweza kuvamia kanisa ambalo Rigathi Gachagua aliyekuwa naibu rais alikuwa amefika kuabudu upande wa Kasarani PCEA Church.
Niko sawa, niko sawa. Piga, piga, piga. Wewe gonga. Buka na mimi. Piga, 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 piga. Wewe! Fuck you! Watani. Ai, ueni, andani muue.
Sisi wa vijana wa Zakaja.
Anaitwa Gugu, si ndio ameauthorize hawa. Gugu. Anakuanga kwa rika. Unawajua wote.
Tenge saa ngapi abebe bag?
Nilikuwa naenda kupiga picha huko sijui ameenda wapi.
Tena. Aya, ni pema ameweka. Ni pema amepiga juu. Ona ujinga. Ona. Ona pema, ona. Ona pema.
Magari yaliyokuwa yameandamana na Rigathi Gachagua kuelekea kanisa lile la Kasarani PCEA yaliweza kupasuliwa vioo, jinsi ambavyo unaona hapa. This is stupidity of high level. We condemn this. Lakini mbona vijana wanakubali kutumika kuingia mpaka kanisani penye watu wanamwabudu na kumuomba Mwenyezi Mungu? Vijana mnatafuta laana. These are youths like me. Wanatafuta laana mpaka kanisani. Watu ambao wanawatumia wao wako makwao wametulia, lakini nyinyi mnatumika, mnaingia kanisani, mnapasua viti, kwa sababu baada ya hao vijana kuvamia ile kanisa walipasua viti ambavyo waumini walikuwa wamekalia. Ikabidi maafisa ambao wanamchunga Rigathi Gachagua wakafyatua risasi hewani kuwafukuza wale vijana, wakawauzia uoga. This is stupidity. We condemn this. Mtu ambaye alikuwa naibu rais hapaswi kufanyiwa haya, hata kana kwamba wao ndio wako mamlakani. This is a stupid kind of act. Hata Raila akifanyiwa haya, hata William Ruto akifanyiwa haya, tutaya condemn. Sio vizuri kufanya upuzi kama huu mpaka kanisani. Haya yameweza kufanyika baada ya Rais Ruto kumaliza ziara yake ya Mlima Kenya. Mnanielewa wapenzi watazamaji? Vijana wanaenda kupasua mpaka viti kanisani. Ha?
Nilisikia vijana wengine wakisema kwenye hiyo kanda kwamba tupee pesa ndipo uweze kuabudu kanisani. Ruto ameanza kupeana pesa watu wafike kwenye mikutano yake. Imefika mpaka penye vijana wanaenda kanisani wakiomba pesa ndiposa viongozi waweze kuhutubu kanisani. Why do you think the government, I'm 100% sure this is Sakaja and this is William Ruto goons. Wao ndio waliweza kuyapanga haya. Hawezi ukanidanganya. Wao ndio wamepanga haya. Why do you think waliweza kupanga kuvuruga kanisa ambalo Rigathi Gachagua alikuwa? Kama wewe ni mgeni, piga subscription, like video, bonyeza kengele. Hapa ndipo tunazungumza yale ambayo yanatendeka nchini Kenya na hakuna mahala ambapo utapata habari murwa kama hizi. Asante sana Madam Jane Ndung'u kwa kuweza kutununulia datas pamoja na kahawa kutoka upande wa Marekani. Mwenyezi Mungu akubariki. Reason number 1. Hii ni njama ya serikali kumzuia Rigathi Gachagua asije akazungumzia ziara ya Mlima Kenya. Unajua kipindi ambapo serikali haijaweza kufanya maendeleo mahala ambapo walikuwa wanaogopa Rigathi Gachagua huenda akazungumza alafu akatupilia mbali ile ziara ya Rais Ruto eneo la Mlima Kenya. Muliona the other day kipindi ambapo Gachagua aliweza kuenda yani kipindi ambapo Rais Ruto alifanya mkutano upande wa Nairobi, ile one week tour ya Nairobi, Gachagua alienda kanisa fulani ambalo linaongozwa naye Jackson Ole Sapit. Ole Sapit akamnyima nafasi, kitu ambacho kiliweza kutafsiriwa kwamba orders, maamuzi yalitoka kutoka juu kwamba Gachagua asije akapewa kipasa sauti. So serikali maybe imeweza kufikiri kwamba hili kanisa la PCEA watampea Rigathi Gachagua kipasa sauti aweze kukohoa mahala ambapo atazika ziara ya Mlima Kenya ya Rais Ruto ya wiki mzima, kwa sababu haikukuwa na maendeleo. Walienda kupiga siasa peke yake. Rais Ruto aliweza kukataliwa pale. Rais Ruto aliweza kupeana pesa eneo la Mlima Kenya. So Gachagua angeenda kufichua mambo makali jinsi ambavyo Rais Ruto alikuwa na operate eneo la Mlima Kenya. So serikali ikaona vizuri kwamba wananchi hawapaswi kupewa hizi taarifa. Maybe Gachagua anaweza kawaambia wananchi hichi ndicho kiasi ambacho kiliweza kutumika. Wakaona ni heri waweze kumpangia goons waende kudisrupt kanisa, wamuuzie uoga, wamfukuze asije akakohoa. Ila Gachagua alinyamaza kwa sababu mnaelewa tangia alipoweza kuvamiwa upande wa Limuru, alienda akanunua retired militaries and retired police ndio wanamchunga. Na kitu ambacho kimeweza kunishangaza wapenzi watazamaji, hawa vijana ambao walikuwa wamefika kudisrupt kanisa mahala ambapo Gachagua alikuwa, walikuwa wamevalia nguo za military. Kwani si hata wewe umeweza kuona wamevalia nguo za military? Hizi nguo zilikuwa zinavaliwa na Azimio kipindi cha kampeni ama na Azimio kipindi cha maandamano. Zile nguo ambazo Hassan Ali Joho na Junet Mohamed walikuwa wanavaa. Je, hao vijana waliweza kutumwa na viongozi wa Azimio kwa sababu wako ndani ya serikali? Number 2, it is all about Nairobi politics. Yaweze ikawa kwamba Sakaja ndiye aliweza kutuma hawa vijana waende kushambulia hilo kanisa mahala ambapo Gachagua alikuwa. And by the way, kuna kanda ambayo nimeweza kuiweka hapa mahala ambapo wanaonyesha wamepasua vioo. Kuna mtu ambaye ameweza kutaja hawa vijana ni wa Sakaja. Kwa nini? Sakaja ameweza kuingiwa na uoga kwamba Gachagua huenda akapanga yule ambaye atakuja kukua mgombea wa kiti cha ugavana katika kaunti ya Nairobi. Nyote mnaelewa idadi kubwa ya watu ambao wako kaunti ya Nairobi ni Wakamba pamoja na Wakikuyu na Wakisii wachache na kabila zingine wachache. Lakini hizi kabila mbili, Wakamba na Wakikuyu, wakiungana pamoja Na wale viongozi ambao ni kabila zingine ambao hawataki kuingia ndani ya serikali ya broad based government huenda wakamuondoa mamlakani Johnson Sakaja. So Sakaja ameweza kuingiza baridi. And that is the reason as to why anamfukuza na kumuuzia uoga Rigathi Gachagua asiendelee kupiga siasa katika kaunti ya Nairobi. Number 3, I think this is a strategy ya viongozi ambao wako mamlakani kutaka kufunza Rigathi Gachagua a lesson kwamba wao ndio wako mamlakani, wao ndio wana control goons, wao ndio wako na maafisa wa polisi, kwa sababu katika kanisa ambalo Gachagua alikuwa hata afisa mmoja wa polisi hakukuwa, hata mmoja. This is a former deputy president. Wanataka kumuonyesha Rigathi Gachagua kwamba kipindi kimoja ulikuwa mamlakani, sasa hivi you are a former deputy president. Sisi ndio tuko mamlakani, we can unleash the terror, the killing gangs to beat you. Number 4, I think this is a strategy ya serikali kuweza kumfungia Rigathi Gachagua aweze kupiga siasa za Mlima Kenya peke yake. Because Mount Kenya is outside. Okay, because Nairobi it is outside Mount Kenya. So kumaanisha Gachagua ameanza kutambaa. Hawataki kumuona akiwa anatoka ndani ya Mount Kenya. Because akitoka Mount Kenya anaenda kupiga siasa eneo lingine. Wanataka au akizunguka Mount Kenya. Ndiposa waseme kwamba Gachagua ni mkabila, Gachagua ni hili, Gachagua ni hili. Mliona juzi Gachagua alitoka Mlima Kenya akaenda kupiga siasa upande wa Kajiado, wananchi wengi wakamlaki. So wameweza kuingiwa na uoga kwamba wananchi wengi wanaweza kumlaki Rigathi Gachagua eneo la Kasarani, na iweze kukua aibu sana kwa Azimio pamoja na serikali, because Azimio na serikali wako pamoja. Number 4, this one I think is a strategy to sell fear to Rigathi Gachagua as he prepares to launch his new political party. Hii ni njia moja ya kumuuzia Rigathi Gachagua uoga kipindi ambapo anakipanga kuja kuzindua ama anajipanga kuja kuzindua chama chake kipya cha Wamunyoro hivi karibuni. Lakini kusema kweli, wapenzi watazamaji, vijana wanatumika vibaya. Kwa sababu gani? Mbona kijana aweze kutumika aende kuvamia mpaka kanisa? Vijana wanatafuta laana, alafu baadaye wakikuja kulaaniwa wanaanza oh, sijui amerogwa, oh, sijui amefanya nini, ili hali yeye mwenyewe ndiye aliweza kujitafutia laana kutoka ndani ya kanisa. Kama hawakuwa wanataka Gachagua, wangemsubiri aweze kuzungumza kipindi ambapo atatoka hapo nje wamuheckle. And finally, I think this is a strategy ya kuweza kurevenge, kwa sababu William Ruto mkutano wake haukuweza kuenda jinsi ambavyo ilikuwa imepangwa eneo la Mlima Kenya, alipigiwa kelele. So walikuwa wanataka kurevenge kwa kuweza kumpigia naye Rigathi Gachagua kelele, kusambaratisha muungano wake wa upinzani. See you in the next video. Sijui wazo lako ni lipi? What can you advise President Ruto? Because I know these gangs, these goons were organized by the government and Sakaja.